Nafasi hiyo sasa anajaribu kutengeneza. Rifat Hamisa anamwekea Stamili Mbonde. Mbonde! Goli zuri kabisa anafunga Stamili Mbonde, akienda kuwachezesha wenzake kule kama hataki vile, na anamchungulia goalkeeper On Chaima na kuweka goli la kuongoza kwa wanatamtam Mtibwa Sugar. Angalia pasi ile nzuri kabisa, Mbonde akiwa katika engo ngumu kabisa akampoteza goalkeeper On Chaima na kufunga goli la kuongoza likiwa ni goli lake la pili katika msimu huu wa Tanzania Premier League. Kumbuka alifunga dhidi ya Prisons hapa hapa uwanja wa Manungu Complex. Pasi murwa kabisa ile, Stamili Mbonde aka control boli lile, Eric Kyaruzi akapotea maboya, akaweka mpira moja kambani, maridadi sana hii. Ana defend uzuri sana Chanongo. Isa Rashid jaza mtungi kule, weka nyingine kule, cheza uzuri kabisa ile. On Chaima yeye ndo shujaa pale, alipiga pressing volley ile. Ismail Aidan Muesa ilimiminwa ile na Isa Rashid baba wa akapiga volley ile, ingawa alikuwa amefikiria amemaliza kazi. On Chaima, Isa Rashid left footer mzuri huyu, anaweka kona nzuri kabisa, nafasi nyingine tena kule, bao la pili, bao la pili hilo. Mtibwa Sugar wanaweka, anakwenda nafuta kiatu chake kile, na Ismail Aidan Muhesa ambaye ameweka bao la pili kutokana na makosa iliwekwa kona ile. Victor Angaa amechomesha kule, Victor Angaa amechomesha goli la pili kwa Mtibwa. Ilikuwa eka eka. Muhesa baada ya kupoteza nafasi ile akaitumia vizuri kabisa nafasi ambayo imesababishwa na Angaya ambaye aliweka kifuani kimakosa, bao likiwa ni la pili hilo. Henry Joseph kwenye ulinzi, Kalamba nyasi chunga anaingiza uzuri kona. Peter Mapunda anachonga kona ile na anaiweka nzuri ile, weka kule, referee anasemaje? Goli hilo kwa Mbeya City ni goli kwa Mbeya City, wanachukua gozi lile kwenda katikati. Wacha tuone hii. Peter Mapunda aliweka kule, Eric Kyaruzi Mopa alijaza kona murwa ile, walinzi wakazuba, ukamkuta Eric Kyaruzi Mopa akaweka goli la kwanza kwa Mbeya City. Kwa maana hiyo msimu huu Kyaruzi anakuwa mchezaji wa kwanza wa Mbeya City kufunga goli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.